Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows, yani Mishale Mekundu kutokea katika nchi ya Zambia. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana ukitazama jinsi Simba ambavyo ilikuwa ikiwa presi wachezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows, japokuwa kulikuwa na changamoto ya uwanja kujaa maji, lakini Simba waliweza kuonyesha ukubwa wao katika uwanja wa Mkapa. Hakika kusingekuwa na maji mengi katika dimba la Mkapa, basi huenda Simba wangepata mabao mengi, ukizingatia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba siku ya jana ilikuwa ikicheza kwa kujituma sana kuonyesha kwamba wana malengo katika kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-0. Ebana, kabla tujaendelea mbali, kama umekubaliana na ushindi wa Simba dhidi ya Red Arrows, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Simba walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison mara baada ya kupiga faulo dakika ya 17, lakini mchezaji Meddie Kagere katika dakika 20 baada ya kazi nzuri kufanywa na Bernard Morrison aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na bao la tatu la Simba lilipatikana katika kipindi cha pili dakika 78 kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison, wenyewe hupenda kumuita mzee wa kukera. Hakika siku ya jana alikuwa katika ubora mkubwa, yani tunaweza tukasema siku ya jana Morrison aliweza kutendea haki mchezo mara baada ya kupata chance chini ya kocha Pablo Franco Martin, kwa sababu Morrison ndiye aliyekuwa injini ya klabu ya soka ya Simba siku ya jana. Aliweza kutumia energy yake yote na kucheza kwa kujituma alipokuwa uwanjani, ndio maana Simba wakaondoka na alama tatu, bila kusahau Simba wakaondoka na mabao matatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows kumalizika na kushinda bao 3-0, unavyoambiwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kwa upande wake ameweza kuwaonya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hakika ana machungu na Simba kutolewa katika kombe lile la klabu bingwa barani Afrika kwa uzembe tu wa wachezaji. Ukiangalia Simba waliweza kupata advantage ya kupata mabao mawili ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini Simba ikaja kuadhibiwa katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy kwa kupigwa bao 3. Kwa hiyo kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji kwa upande wake ameweza kuwasihi wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuto kujibweteka na kuona kwamba washamaliza shughuli, bado shughuli haijamalizika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Gulam Dewji ameweza kuposti matokeo ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, Simba wakishinda bao 3-0, kisha kwa chini Mohamed Dewji akaandika caption na usema hivi: hongera kwa wanasimba wote kwa ushindi wa leo. Tumetanguliza mguu mmoja hatua ya makundi na tumebaki na kazi ya kuingiza mguu wa pili. Tuendelee kushirikiana ili tufikie tunapopataka. Hakika malengo ya Simba msimu huu ni kufika mpaka hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia Simba wana uthubutu, wanaweza kufanya hivyo. Lakini kupitia kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye aliweza kung'aa siku ya jana, anaye pia kwa upande wake ameweza kuongelea swala la Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Morrison anasema hivi: ushindi huu tumeweza kuushinda, lakini bado tuna machungu na tunataka kulipa fadhila kwa klabu ya soka ya Simba kwa sababu tuliweza kufanya makosa katika mchezo wa Jwaneng Galaxy. Hakika klabu ya soka ya Simba tuliweza kuwa disappoint ama tuliweza kuwauzi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni muda wa wachezaji kuungana na mashabiki wao kurudisha ile furaha ambayo ilikuwepo katika kikosi cha Msimbazi. Kwa hiyo ushindi huu tunaudedicate kote kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na tunaahidi kwamba tutafika malengo ambayo tunameweka katika msimu huu. Kwa hiyo Morrison kwa upande mwingine ni maneno yake hayo akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana mara baada ya mchezo kumalizika. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana na Simba kushinda? Je, una nini cha kuambia kuelekea katika mchezo wa marudiano? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.